Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba kama haya mambo matano yanakutokea, jua bado una maumivu ya mapenzi juu ya huyo mtu ambaye mliachana. Safari ya hapa duniani unaweza ushangae kwamba kila kukicha wewe ni mtu ambaye unaumia na unateseka kila siku. Usipokuwa makini, wewe utakuwa ni mhanga mkubwa wa maumivu, mhanga mkubwa wa mateso, mhanga mkubwa wa kuonewa hapa duniani. Sasa ukiona haya matano bado yanaendelea kwenye maisha yako, usikubali. Cha kwanza, unaumia ukimwona au ukikutana naye. Ni mtu ambaye ulikuwa unampenda, ni mtu ambaye mlijuana, ni mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Inawezekana kuna kipindi mlikuwa ni watu ambao kama chanda na pete, au kuna faida ulikuwa unapata, au kuna namna mlikuwa mnajuana vizuri, lakini ghafla akaondoka. Ukiwa unamuona, ukiwa unamkumbuka, ukiwa unakutana naye, moyo unahisi kama kuna kidonda. Jua bado hujamsahau. Unachotakiwa, endelea kumsahau. Cha pili, unataka akutwe na majanga. Ulishawahi kuona umeingia kwenye mapenzi na mtu mkaachana for good, kila mmoja akaenda na maisha yake, lakini umekuwa ni mtu ambaye unamwombea majanga, apate hasara, apate mikosi, muda mwingine hata akioa aachwe au akiolewa aachwe. Jua bado yule mtu unampenda na unaumia kwa ajili yake. Tatu, maumivu yanajirudia rudia kila ukimkumbuka. Yaani ukiwaza chochote maumivu, labda uwaze tukio, uone nguo yake, uone jambo fulani, au uwaze kitu, maneno aliyowahi kusema, au jambo fulani ambalo liliwahi kutokea. Ukiona bado maumivu makali yanatokea, mateso ya moyo yanatokea, jua huyo mtu bado hujamsahau na bado anaumiza maisha yako. Cha nne, unataka kulipiza kisasi. Dunia hii, ili usahau, ili usiumie, ili usiteseke, kitu kinapoondoka, hata kama ulikipenda, kisahau, kisamehe, kiachilie. Vitu hivi vitatu: samehe, sahau, achilia. Usijute. Hivi vitu vitatu usipovifanya, majuto yatakuwa ni mjukuu kwenye maisha yako. Kitu cha tano, hutaki afanikiwe milele. Mapenzi inawezekana inafikia hatua unakiona ni kitu ambacho ni kitamu, lakini mapenzi yana kisasi kikubwa sana. Ndio maana walichukua mapenzi, picha ya moyo, wakaweka mkuki kwamba unapopenda jua hatima ya mapenzi yoyote ni maumivu, kuna upande utaumia. Ndio maana wawili wanapopendana, upande mmoja utaathirika, upande mmoja utajishusha, upande mmoja uko tayari kuvumilia mateso ya mtu mwingine. Lakini hiyo isipokuwepo, ina maana hayo mahusiano hayawezi yakadumu. Lazima unapooana na mtu, chagua wewe uko upande gani. Usipochagua upande mapema, utakuja kujuta. Lazima uchague, je, ni upande wa maumivu au upande wa furaha, upande wa majanga au upande wa kuenjoy maisha. Lakini nataka nikupe kanuni na siri. Unapopenda upo kwenye upande wa maumivu, unapopendwa upo kwenye upande wa furaha. Chagua kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu, ndipo furaha yako itazidi kupatikana maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.